Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa wengine 167 wanaotuhumiwa kujihusisha na uhalifu wa kuvunja nyumba usiku, kujeruhi watu kwa kutumia silaha za jadi kama mapanga, nondo na visu na kupora mali mbalimbali. Kamishna wa operesheni na mafunzo nchini Awadhi Haji mbele ya waandishi wa habari leo amesema watuhumiwa hao wamegawanyika katika makundi ambapo kuna wanaovunja na kupora na kundi linalopokea na kununua mali hizo za wizi. Tumekamata mali zilizoibiwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zikiwamo TV flat screen nchi 23, radio sabufa 2, kompyuta desktop 2 na spika 2 za sabufa, ambapo watuhumiwa wamekutwa na mapanga 19, mikasi 4, jeki 2 na vifaa vya kuvunjia, amesema kamishna huyo Awadhi Haji. Wakati huo huo, jeshi la polisi tena jijini Dar es Salaam limekamata magari matatu ambayo ni Toyota Carina moja ni T 314 BVY, Toyota Noah T 218 BYS na Toyota Noah T 260 BEP pamoja na pikipiki 5 MC 913 DEH, MC 405 CVM, MC 856 DFY, MC 206 DDK na nyingine isiyokuwa na namba, zikiwa vyote hivi vikiwa vikituhumiwa na wahalifu kusafirisha mali za wizi baada ya uporaji jijini Dar es Salaam. Vingine walivyokamatwa nao watuhumiwa hawa ni dawa za kulevya aina ya heroin gramu 35, bangi kilo 63.6 na mirungi yenye uzito wa kilo 09.3, ambapo kamishna Haji Awadhi ameongea yafuatayo: jeshi la polisi halitosita kuwachukulia hatua za kisheria wazazi au walezi wanaowaficha au kuwakumbatia watoto wao wanaojihusisha na matukio ya kihalifu na unyang'anyi, wizi pamoja na uporaji na kadhalika. Wakati huo huo, tukiwa bado tupo katika mambo ya kesi, tunakwenda moja kwa moja mpaka jijini Mwanza. Tunakutana na huyu mwanamama mchungaji anafahamika kwa jina la Zumaridi. Wanakuambia hatima yake itajulikana Oktoba 4. Wanakwambia kesi ya jinai namba 10 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake wanane imeendelea kwa upande wa mashtaka kufunga ushahidi kwa shahidi mmoja, upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi wake na vielelezo 11 vimepokelewa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Monica Ndekobora na kukamilisha idadi ya mashahidi 12 upande wa jamhuri. Mahakama imesema ushahidi wa pande zote umekamilika, hivyo washtakiwa wanasubiri uamuzi wa mahakama iwapo wana kesi ya kujibu ama la. Hakimu mkazi mwandamizi Monica ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 4, 2022 itakapoitwa kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kesi hiyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukiachana na habari ya Zumaridi tunakwenda moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika habari nyingine. Wanakuambia mkazi mmoja wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Mariam Mbwana mwenye umri wa miaka 35 amekutwa amefariki katika nyumba ya kulala wageni, huku mwanaume aliyekuwa naye akitorokea pasipojulikana. Akielezea tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia leo Jumamosi Septemba 24, 2022, meneja wa nyumba ya kulala wageni Paradise Christina Masawe amesema alifika mwanaume ambaye hakutambulika na kulipia chumba hicho. Amesema kuwa mteja huyo wa kiume kabla ya kuingia kulala alipata huduma ya chakula na vinywaji na alikuwa peke yake na wala hakufahamu kuwa alikuwa na mwenzake. Ameongea kuwa asubuhi wakati mfanyakazi anakwenda kukagua chumba kwa ajili ya kufanya usafi, ndiyo akagundua upo mwili wa mwanamke amefariki dunia na kutoa taarifa kwa uongozi.
Aliyekuja kuchukua chumba ni mwanaume na alikuja peke yake. Yule mwanamke haijulikani aliingia saa ngapi majira ya usiku, ila mwanaume huyo alikula na kunywa akiwa peke yake, na inaonekana alitoka asubuhi na kumwacha ndani akiwa ameshafariki. Hiyo ni taarifa kutoka huko mkoani Tanga. Tukielekea mkoani Ruvuma tena wanatuambia jeshi la polisi kupitia kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo nchini imesema inawashikilia watuhumiwa 15 waliohusika katika tukio la mauaji ya wafugaji katika kijiji cha Mbatamila wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Hayo yamesemwa leo Septemba 24 na kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo na migogoro ya wakulima na wafugaji nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Simon Pasua alipofika kijijini cha Mbatamila wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo amebainisha kuwa jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa 15 kwa makosa la mauaji ya vijana wanne wa familia moja katika kijiji cha Mbatamila, na kusema kuwa wale wote waliofanya mauaji hayo hawako salama na kuwataka wajisalimishe katika jeshi la polisi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunakuja katika habari hii ya kutoa na kujitolea katika tamasha la kusaidia watoto wenye vichwa vikubwa. Wanakuambia shirika la Afro News limeandaa tamasha la familia litakalofanyika Mlimani City leo hii Oktoba 24, siku ya Jumamosi, yenye lengo la kusaidia watoto wenye tatizo la utindio wa ubongo. Tamasha hilo limepigwa tafu na Mlimani Hold pamoja na kampuni mbalimbali kusaidia mtoto na inakaribisha familia zote kushiriki tamasha hilo kwenye kipindi hiki cha likizo, hasa watoto walengwa kuwa sehemu ya tukio. Burudani na michezo ya kuunganisha familia, uwezeshaji na mtandao itakuwa sehemu ya tamasha hilo. Litaanza kuanzia saa 3 hadi saa 10 jioni, huku kutakuwa na biashara tofauti na familia itapata punguzo kwa la zaidi ya 30%. Kwa hiyo mzazi popote pale ulipo unakaribishwa pale Mlimani City kwenda katika tamasha hilo kwa kuweza kuchangia kwa watoto wenye vichwa vikubwa.